Aya, asante sana mbunge mwenzangu engineer. Mimi na Ruto ni kama mafuta na maji.
Hapo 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 wewe. Wewe
Mimi na ODM ni mafuta na maji.
na maji hapo. Yes.
Na sijawahi tarajia kunona na sitaki kunona.
Unaona kwanza ni
Nataka kukaa kama Paul Kagame, rais wa Rwanda.
kabisa.
Nataka nifanane na former governor wa nini? Wa Turkana.
Yes. Na no.
Mheshimiwa Josephat Nanok.
Na no.
Sitaki kunona mimi mjukuu. Na sijawahi tamani na sitamani.
Kwanza kunaona ni mafuta.
Nataka kukaa na former rais wa Kenya, rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi.
Hapo.
Sitaki kunona. So mwenye anataka kunona, wewe ng'ang'ana serikali unone, uzeeke mapema. Mimi sitaki kuzeeka.
Atapata pressure.
Na pia pressure itakuua mapema. Bibi ikakupea stress, utakuwa unakufa kwa sababu stress umenona. Jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia. Juzi tuliona kwamba Rais William Ruto alifanya mageuzi upande wa manaibu ya mawaziri ndani ya taifa la Kenya. Na tukaona Mheshimiwa Raila Odinga Prime Minister pia alipewa nafasi yake. Swali ambalo nataka kuuliza, swali rahisi. Brenda Kangai amepigania sana chama cha ODM.
Kabisa.
Kwa nini hajakuwa nominated? Kwa sababu baba yake hajulikani, mama yake hajulikani.
Hapo. Kani.
Saa ya maandamano baba yake anajulikana, mama yake anajulikana. We cannot tolerate nonsense.
Nonsense.
Na ukiritimba wa chama cha ODM.
Na stupidity.
Jambo la pili, kuna mama moja amezunguka hapa kwa ODM Masai, Judy Pareno. Judy Pareno amekuwa mwenyekiti wa uchaguzi wa chama cha ODM. Yeye ndiye ameleta hulka no jinga no kiritimba ya uizi ya kura wa chama cha ODM wakati wa nomination. Huyu mama mwaka jana serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa nominated senator. Leo hii amenominatiwa. Wao ndio girlfriend wa serikali na girlfriend ya chama. Unashindwa huyu flower girl Judy Pareno. Si ange nominate hii mwaka tatu tu. Brenda Kangai huyu msichana anatoka Mlima Kenya ambaye amekufa na ODM. Si angekuwa nominated hata kama ni mambo ya huruma kwa vijana. Ninarudia, kama mnasema ya kwamba mnapenda Raila Odinga na ODM, Raila Odinga hapendi vijana wa ODM. Hapendi.
Na hapo ni ukweli.
Hapendi.
Na hapo ni ukweli.
Judy Pareno, huyu mama sio kijana. Huyu ni mzee kama wao wazee wenzao. So watu wanakuwa nominated, people like Brenda Kangai hawezi kuwa nominated. People like Gaucho hawezi kuwa nominated. Sasa wanakuwa consider huyu ambaye anachana nywele kama mwanalingala huyu anaitwa nani?
Ati Kasmuel.
Hadi Kasmuel.
Kama mtu wa Lengala huyu.
Mtu ambaye hajaisaidia ODM ndiye anakuwa.
Mtu anatoka
Kangai amepigwa tear gas na anatumia pesa yake.
kuenda maandamano hivi.
Jambo la pili nataka kusema hivi. Watu wamesema sijui nani atoa Ruto. Kama uko hapa na una support William Ruto, anza kufunga virago yako polepole pole. Kwa sababu Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa wanaenda nyumbani.
Kabisa, kabisa. Wanaenda asubuhi.
Mwingine anaingia Sugoi, mwingine anaenda mwendo ase ase akiingia Bondo.
Mwingine aingia Bondo. Hapo.
My friend, Kenya ni nchi yetu, Kenya ni mali yetu. Hatuwezi kuwa vikiragosi na tusa wanasiasa wa Kenya. Nataka kuuliza swali rahisi. Saa hii Moi Teaching Referral wadaktari wanakuwa mgomo na nurses. Enda hapa Kajiado County watu wako mgomo. Enda Mama Lucy, nurses wako mgomo. Lakini Ruto na ndugu yake wametumia nusu bilioni kwa mambo ya ujinga ya African Union. Pesa ambayo ikikuwa pump kwa hospitali hakuna mgomo ambayo inaweza kuwa kwa hospitali. Then unakuja hapo unaniambia uko serikali, serikali ya mama yako na wewe unaenda kulala njaa.
Waambie mjukuu. Pia kina Peti.
My friend, unanitajia wewe uko serikali, serikali ya mama yako na unaenda kulala njaa.
Mokanyo. Kabisa.
Kama tunaweza manage kutumia nusu bilioni kwa kampeni ya kumbafu, ya ujinga, ya kiritimba, then watu wanagoma, pesa yetu imeliwa kwa mambo ya African Union.
Ya AU. Na hakuna kitu.
523 billion, million I mean.
Sikia hiyo pesa.
525 million, nusu bilioni imeliwa.
Tax zetu.
Then unakuja hapa unatupigia PR mko serikali. Serikali mama yako hana pesa, hana dawa. Serikali na dada yako hana pesa.
Waambie, waambie, waambie.
Serikali na dada yako anakufa. Serikali na unaenda kulala njaa.
Kweli.
Serikali na una karo ya shule. My friend, Lazima tuamuke kama vijana.
Kabisa.
Mambo ya ujinga na kumbafu ambao unakuja kutuambia William Ruto.
Na ukiritima.
Mimi najua William Ruto ni president. I know very well William Ruto is a president. But ni president ya bwenyenye, president ya wakora, president yaweza saidia mwananchi. William Ruto tangu achaguliwe, uchumi wa taifa la Kenya inaporomoka na matako kwa sababu mali ya hizi. Huwezi chukua nusu bilioni unapanga kwa mambo ya African Union yenye Mkenya hawezi saidika.
Kweli.
Then saa hii Wakenya madaktari wako mgomo, nurses mgomo. Kwa sababu gani? Watu wawili wameungana kutukula. Then unaniambia tu kwa serikali. Twende mambo ya SHA. SHA wana manage kununua system ya SHA 105 billion. My friend, wewe unajua bilioni pesa ngapi?
Hey.
105 billion. Pesa ambayo imetoza kugawana kaunti zote 47. Imenunuliwa system ya SHA 105 billion.
Ni project ya mtu, project ya
Then SHA bado ifanyi, then 12% bado inaingia kwa mtu binafsi. Then unaambia hapa, unatuambia tuko serikali ya mama yenu na wewe unakufa.
mwambie.
My friend, tuamuke. Saa ni system ya wajambazi ambao wameungana kukula Kenya. Jambo la gavana, mambo ya Migori. Kuna John Cena Migori, kuna Tyson Migori, kuna Bruce Lee Migori, kuna Chuck Norris Migori, kuna mwana Vietnam Migori. Tunaambia Ochilo saa paka Rio Kinyi ibi
Hapo! Anaenda.
Ochilo anaenda maendi.
Anaenda.
Ochilo anaenda maendi.
Anaenda.
Tunataka kuambia Ochilo yako, Migori County sio Vietnam.
Yes.
Migori County sio Russia. Migori County.
Si India.
Nataka kuambia mheshimiwa Ochilo yako, ulichaguliwa ufanye kazi au kuchaguliwa kuwe mwanandoni ama mwana wrestling kule Migori County.
Kabisa.
By saa 12 Nyamita atakuwa amempeleka nyumbani mapema.
Anaenda home, home. Hapo.
By saa 12 tutakuwa tunaangalia mambo ya kienda Nyamita na ingia ofisi kufanya kazi.
Maki na meta. Ni kwenyu huko.
Tunataka kusema hivi, my friend, tafadhali usilete mambo yako hapa.
Padi. Ni kwenyu huko mna.
Usijaribu kunipinga Kenya nazungumza kwa sababu sijui kaunti yako. Mimi natoka Suna East. So tafadhali wachana na mimi kabisa.
Usitoe huyo jamaa.
Wachana na mimi kabisa.
Huyo jamaa ni sawa.
Mambo ya sababu ya pusi. Nataka kusema hivi. Ochilo yako hawezi fanya kazi Migori.
Usitoke. Usitoke.
Number one, since achaguliwe kama governor wa Migori, Ochilo yako sitima ilikuwa imekatwa. Ilikuwa imekatwa na nani? Na Kenya Power.
Kweli.
Kwa sababu gani? Ameshindwa kulipa bili ya stima kwenye hospitali ya county government.
Hebu muulize ni kwao. Kweli, kweli.
Then huyu jamaa anatuambia ati wewe huwezi kanyaga Rongo, huwezi kanyaga Awendo. My friend, Migori County sio shamba ya Ochilo yako. Kama ni shamba yako tutakuja. Ulichaguliwa ufanyie kazi. Na kama unaamini ODM 2027 tutachagua Mark Ogola Nyamita without ODM.
Kabisa. Hapo without ODM.
My friend, we need change. Tunataka maendeleo. Angalia Wakuria wameshinda Wajaluo na wako na constituency mbili.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Wanapiga serikali, serikali wanawaangalia. Sisi tunaangalia wao mambo ya pusi. Nataka kuambia John Cena, mwana wrestling, Ochilo yako, mwana Vietnam, kama unataka vita Undertaker, enda Ukraine ndio kuna vita.
Hapo yani Vietnam, yani Predator.
Ochilo yako, kama unataka vita, enda Kongo.
Predator.
Kongo wanataka mtu ambaye anaweza leta usalama.
Kabisa.
Enda pigana Kongo na M23 ndio wana Kongo wapate usalama.
Kabisa.
Sisi Migori tunataka maendeleo. 2027 saa 12 Ochilo yako anaingia kwake nyumbani, Mark Ogola Nyamita anachukua shukrani ya uongozi. Tunataka mageuzi.
You want change.
Mambo ya ujinga na ukiritimba na kumbafu, my friend, Ochilo yako ulishindwa kuunganisha stima wakati ulikuwa waziri wa kawe.
Mbafu hatutaki.
Ulipasua pole ya stima ukasingira naye kwako. Baadaye utuwekee stima. Then sasa unatutisha. Kama vita tunajua vita Migori.
Kabisa.
Ochilo aje kutuhusia uoga.
Kabisa.
My friend, tunajua vita. Kama vita anataka atapata vita.
Yes.
Kama unataka maendeleo fanya, na kama vita utapata. Mark Ogola Nyamita sio muoga. Na tunataka mageuzi Migori County 2027. Kama unaamini ODM, sisi hatuamini ODM. ODM chama cha wakora na wazee. Sisi tunataka mageuzi.
Watapeli, watapeli wakora hao.
Tunasema kwamba tuko na chama MDG pia iko chini ya David Ochieng. Unasikia? Chama cha MDG maana yake Basi hapo ndio tuko Millennium.
Umesikia? Hii. Hapo. Millennium. Millennium
So kama kuna watu wanakaa mahali wanafikiria tunafuata wazee, tuko na chama cha Millennium na Gen Z.
Ingia kwa Millennium
Ingia kwa Millennium na mageuzi iko hapo ndani na maendeleo.
Development. Yes.
Chama cha MDG chini ya David Ochieng wakili.
Hapo, hapo. Yeah, mbunge wa Kenya.
Tunataka mageuzi Luo Nyanza. Kama ni Waluo, wewe pia Waluo wako na chama yao. Si Waluo wamesaidia Wajaluo kama Burukenya. Unataja mambo ya Waluo hapa. Si Waluo ndio wameshikilia ODM. Waluo ukienda kwa ODM itakuwa.
Hakuna.
Anauliza Waluo ukienda ODM itakuwa.
Hakuna.
My friend, tuliheshimu Waluya. Waluya wamekuwa wanyenyekevu kwa ODM. Na wakati pia amefika, Mluya anahama anaenda kwa nyumbani.
Nyumbani.
So wewe ukisema ODM, ODM chama cha wakora, chama cha wazee.
Mpige kidogo, anasema uongo.
Tapeli.
Lazima tuingie mahali ambao vijana wanakuwa consider kama vijana.
Anasema uongo. Mpige.
Kabisa.
2027 kama ODM haiwezi kuwa consider kwa vijana, tunapiga teke.
Kabisa. Hapo.
Tunataka mageuzi.
ODM ndio chama ya nguvu 20 years.
Tunataka
20 years. 20 years. 20 years. Ya baba.
Tani wuo nikech ami time. Gimiketho ne ng'ani
ngoja
Ah, inyiso nade? We ng'ano tieki, we ng'ano.
ngoja Kama unataka ODM, wacha ODM akunominate. Ndio tuone. ODM ina nominate wazee, wana nominate girlfriend, wana nominate boyfriend, wana nominate flower girl.
20 years.
Yes.
So wewe kuniambia ODM nini nataka? David Ochieng amenominate kijana mdogo tu, hana hata pesa. Kule Busia County. Tunataka mageuzi. Vijana tuingie chini ya MDG.
MD wewe.
My friend, nini unatuambia?
Hatutaki ODM.
ODM chama cha wazee, waende watafute kazi wafanye.
Chama ya watapeli.
Watapeli waongo bana.
Chama ya watumbokrat.
Asante sana, Mungu awabariki.
Tumbokrat nyinyi.
Oh.
Tukuone.